Ndugu zangu wana Kagera, nitumie fursa hii kuwapa taarifa njema sana. Kwa bahati njema, mkoa wetu wa Kagera mwaka huu wa 2024 umeteuliwa kuwa mwenyeji wa maadhimisho ya siku ya chakula duniani. Maadhimisho ya siku ya chakula duniani hufanyika kwa juma zima. Kwa hiyo yataanza tarehe 10 na kilele chake kitakuwa tarehe 16 mwezi huu wa 10 2024. Tumeandaa maonyesho makubwa ya chakula ambayo yatafanyika katika viwanja vyetu vya CCM kuanzia tarehe 10 mpaka hiyo 16. Maonyesho yatazinduliwa rasmi, yataanza tarehe 10 lakini yatazinduliwa rasmi tarehe 13 mwezi wa 10 katika viwanja hivi vya CCM, lakini tarehe 16 itakuwa ndio siku ya kilele. Pamoja na maonyesho ya chakula kutakuwa na burudani mbalimbali, muziki, ngoma za asili, vyakula vya asili, lakini siku ya kilele kutakuwa na chakula kingi kwa sababu tunataka kuonyesha watu kwamba chakula ni muhimu. Kauli mbiu yetu inasema haki ya chakula kwa wote kwa maisha bora ya sasa na yajayo. Kwa hiyo kutakuwa na wapishi mbalimbali ambao watapika vyakula mbalimbali vinavyozingatia mahitaji muhimu ya chakula kwa binadamu, lakini hatutasahau burudani yetu pendwa sana ya mashindano ya makasia. Kutakuwa na mashindano ya kupiga kasia, na hivyo tuwaombe wana Kagera ambao wanapenda kushiriki mashindano haya wajitokeze mapema na wajiandikishe. Tunatarajia kwamba mgeni rasmi katika kilele cha siku ya chakula duniani atakuwa Mheshimiwa wetu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe. Na niwaombe wana Kagera tujitokeze kwa wingi sana. Tujitokeze, hili ni jambo adhimu, ni nadra kupata bahati ya kuwa wenyeji wa siku kama hii muhimu kama hii. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi kuonyesha tumefurahia kuwa wenyeji wa siku ya chakula duniani. Si haba, tuko vizuri kwa uzalishaji wa ndizi, tunaongoza kwenye swala zima la uzalishaji wa chakula, lakini pia tunazalisha vizuri na kwa wingi maharage, tunazalisha mahindi, tunazalisha karanga, na sasa tumeanza kuzalisha muhogo kwa wingi. Lakini ziko wilaya zetu kama Karagwe tunazalisha sana viazi vitamu na viazi Ulaya. Kwa hiyo kwenye upande wa uzalishaji wa chakula hatuko vibaya, lakini niseme bado tuna changamoto katika sasa namna ya kuvitumia vile vyakula. Tunavizalisha, tunaviuza, hatuvili. Kwa hiyo kwenye swala zima la hali ya lishe hatuko vizuri sana, na nitumie fursa hii kuwahimiza wananchi wote wa mkoa wa Kagera kwamba tuzingatie mahitaji muhimu ya mwili katika kula chakula. Tunasema tuna kampeni tunaendesha kama nchi kwamba zingatia unachokula. Chakula si kujaza tumbo, zingatia unachokula. Na sisi tuna vitu vingi tunakwepa, hatuli. Hatuli ugali, hatuli dagaa, hatuli maharage. Maharage tukitia kidogo kwenye ndizi, sasa ile haitujengei vizuri miili yetu, haswa kwa watoto wetu. Kwa hiyo tungependa tuzingatie tunapokula vyakula, tuhakikishe tunapata vyakula vyenye protini ya kutosha, tunapata vyakula vyenye wanga na mafuta, tupate na mboga za majani na matunda ili kuongeza vitamin C kwenye miili yetu. Na katika maonyesho haya, moja ya kazi kubwa itafanyika ni kutoa elimu ya kutosha juu ya lishe, na ndiyo hiyo itakamilisha maana halisi ya siku ya chakula duniani.
Kwa mwaka unazalisha takriban tani milioni 3.4 za chakula na matumizi yetu sisi ni tani 770,000 kwa mwaka. Kwa hiyo tuna ziada ya zaidi ya milioni 2.7 ambazo zinauzwa nje ya mkoa kama ziada.